Sua, tumepeana muda kwamba kazi hii utamaliza kwa siku kadhaa.
Ndio.
Kwa nini afanye? Kwa nini asimamiwe? Yaani issue hapa ni usimamizi. Kwamba yule fundi ambaye alitakiwa afanye kazi hajafanya kwa wakati, kazi imechelewa, usimamizi wako wewe na wenyewe uko chini.
Kwa kuwa ndio, ndio.
Kwa sababu mnapeana kwa pieces.
Tuna miradi mingi, tuna madarasa, tuna mabweni, tuna vyoo. Mabweni yamekamilika mawili ambayo yameshaanza kutumika, lakini tuna bweni moja ambalo bado halijakamilika. Changamoto ya kutokukamilika kwa bweni hilo ni fundi, lakini pamoja na maji. Eneo letu lina changamoto ya maji, lakini kwa kikubwa zaidi fundi hayuko site. Tumejitahidi kuongea naye na kumfuatilia kwa karibu, bado tunaona anasuasua. Nimeongea naye leo na nimemwelekeza kwamba ndani ya siku 10 awe amekamilisha mradi wetu na kutukabidhi. Ametumia siku 10 kuezeka bweni ambalo wenzio wanatumia siku zimezidi sana siku 4. Kwa hiyo naona kama fundi hayuko vizuri. Kwa kuwa mimi sio mtaalamu wa ujenzi, lakini ninaona kama sio siku, yani haikutakiwa kufikia siku 10 kuezeka bweni la kuchukua wanafunzi 80. Kwa hiyo nimemwelekeza ndani ya siku 10 akamilishe miradi, atukabidhi mradi wetu, kwa sababu mradi huu ulitakiwa ukamilike tarehe 25 mwezi wa 9, lakini mpaka leo tarehe 6 mradi haujakamilika. Na ni baada ya kuongea naye ameomba apewe siku 10 aweze kuukamilisha. Kwa hiyo nimemwambia nitaendelea kufuatilia ili tuone spidi yake anaendaje, kwa sababu miradi hii kwa yeye kuchelewa kutekeleza kukamilisha huu mradi inapelekea wanafunzi wetu kukaa katika mazingira ambayo sio mazuri. Watoto wanajibana kwenye bweni moja, lakini bweni lilikuwa limewekwa kwa ajili ya kukamilisha, yani ya kuondoa hiyo changamoto ya msongamano wa wanafunzi. Kwa hiyo nimemuomba fundi, nimemtaka akamilishe hiyo kazi kwa haraka, na ndani ya siku 10 mpaka tarehe 16 awe amekabidhi kazi yetu ikiwa imekamilika. Kwa hiyo ninawaasa na kuwasihi mafundi wengine katika maeneo yetu. Alichokifanya fundi huyu nimemwambia leo tumempa onyo na asirudie wakati mwingine. Miradi yetu tunatekeleza kwa force account. Tunaingia naye fundi kwa mkataba kwa maana ya kazi anayoifanya. Nimetoa rai kwamba fundi ambaye anaona hataweza kuendana na taratibu zetu, kulingana na ratiba zetu, hatutakufanya naye kazi. Huyu nimempa onyo kwamba akiendelea hivi baada ya siku 10 asipokabidhi kazi, nitamtoa katika maeneo yetu, kwamba hatutahitaji kuwa na fundi ambaye haendani na spidi ambayo tunaitaka. Kwa hiyo ninawasihi mafundi wengine ambapo tuna miradi watekeleze yale ambayo tumekubaliana, na kama kuna changamoto tupewe taarifa mapema tuweze kuzitatua kwa wakati ili miradi ikamilike kwa muda ambao umepangwa.